Mtazamaji wa AYO TV kutokea Burundi hapa Bujumbura, tumekutana na mama yetu mkongwe kabisa kwenye huduma hii ya kumwimbia Mungu muziki wa Injili, na ni Rose Muhando yuko hapa na amepata nafasi ya kuwa kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Edge Fest, na siku ya kesho atawapa burudani wakazi wa Bujumbura. Tunafahamu kwamba mama yetu amekuwa kwa muda mrefu, lakini huku ni anapendwa sana. Hapa ninavyozungumza nawe, nyuma kuna umati mkubwa wa watu ambao wanamsubiri kwa ajili ya picha. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hongera kwanza kwa kupata tuzo
Asante, nashukuru.
hii, umepewa kama
East African Gospel Music Awards, tuzo ya mwanamuziki bora wa kike.
hongera sana. Kwa miaka hivi ni zaidi ya miaka mingapi kwenye mziki wa Injili?
Asante. Miaka 16 sasa.
16, na bado unafanya vizuri.
Na bado naendelea kufanya vizuri.
Mungu anakupenda sana.
Namshukuru Mungu sana.
Unajisikiaje lakini kuona bado unapata show kwenye nchi za jirani kama huku Burundi?
Ukweli ni kwamba kuna mambo ambayo kwa namna ya kawaida isingewezekana kwa muda mrefu, lakini hili naona kwamba ni mkono wa Mungu mwenyewe. Kwa namshukuru Mungu sana kwa sababu bado heshima yangu iko pale pale na bado watu wanaendelea kunipenda na bado mialiko napokea mingi kama hivi unavyoniona, na ili kuonyesha kwamba Mungu bado anathamini sana kazi yangu na bado ananithamini sana na jamii inaelewa nini nafanya. Leo nimepokea tuzo kubwa sana East Africa kwa mwanamuziki bora, na tuko wengi, sio kawaida. Hii ni neema na namshukuru Mungu sana.
Safi. Na ni mara yako ngapi kwa Burundi kuwepo?
Burundi nimekuwa hii mara, nimekuja mara nyingi kadhaa miaka ya nyuma, nikiwa na ile ministry ya ALN kutoka Amerika, nimekuwa nao kama mara mbili, lakini mara ya kwanza kabisa, kabisa nilikuwa nimepata mwaliko kutoka kwa rais ambaye sasa ni hayati Pierre Nkurunziza.
Nkurunziza.
Ndo mtu wa kwanza kunileta Burundi. Kwa hiyo nimekuwa karibu sana na wao. Kwa hiyo nimekuwa kama familia yao, kama mtu wao, kama ndugu yao. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikija huku.
Safi sana. Mwingine anaweza, Mtanzania anaweza kashangaa hauna show nyingi labda Tanzania, au labda unazifanyaga au hatujui. Kwa Tanzania ikoje?
Tanzania nina show nyingi, yani mpaka nyingine nazikimbia kiukweli. Yaani kama ningeruhusu tu kwamba hata nisingeweza, labda kwa wiki ningehudumu si mara ngapi, mikutano mingapi. Yeah.
Okay, safi. Na labda kwenye maendeleo yako ya kutoa nyimbo mpya pia ikoje?
Kwa sasa na siku ya tatu nimeachia wimbo wangu miaka 5 iliyopita. Sijatoa, sasa hivi ndo nimeanza kutoa, nimetengeneza nyimbo kama 14, nimeanza kutoa wimbo wa kwanza audio na video, naitwa Miamba Imepasuka, na ndio wimbo na ndio jina la albamu yangu.
Ambao ndo umeanza kwa mwaka huu.
Kwa mwaka huu umeanza.
Na albamu itatoka mwaka gani?
Itatoka Januari.
Mwaka 2020.
Yes, itatoka
Tutakuwa na ngoma, una nyimbo 14.
14.
Safi. Kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni, hata huko nilikuwa naona watu wanashtuka sema, sisi Rose Muhando tulijua labda yupo, ana matatizo na nini, kumbe upo. Au unasema?
Kwanza niseme hivi, shetani ni muongo. Shetani ni muongo na sio kwangu. Nataka kusema hivi kwa sababu siku zote shetani huaminisha watu uongo. Kama anaona kwamba kuna mpiganaji mmoja hodari ambaye kila siku anampiga yeye, kwa hiyo anatengeneza namna ya watu kuona kwamba jambo fulani haliwezekani tena. Lakini Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo sijajifunza kushindwa, nimejifunza kushinda. Matatizo na changamoto ni sehemu ya maisha, lakini sijawahi kufikiria kushindwa. Siku zote nimefikiria kushinda.
Safi. Na kuna changamoto ambayo unaikumbuka ilitokea hivi karibuni ukasema Mungu, naomba hili lipite,
Ni kweli, kabla ya lile ambalo lilitokea, watu wengi waliona picha nyingi sana Nairobi. Nimekaa hospitali kama miezi 6. Kila mtu aliweza kuzungumza la kwake, lakini mimi ndo nilikuwa najua napitia nini. Kabla ya lile, huku nyuma kuna manabii watatu waliniambia kwamba Mungu amesema kuna mambo manne magumu utapitia. La kwanza likapita, la pili likapita, la tatu likawa gumu.
ambayo ilikuwa ni nini?
Yani nilikuwa sijaenda mahali kwenye mkutano, ndo nilianza kuumwa, afya yangu ilianza kuzorota. Kwa hiyo nikashindwa kwenda kuperform mahali, lakini baadaye mchungaji alinifanyia kitu kibaya sana ambacho sitakuja kusahau kwa maisha yangu. Lakini mimi sikulihesabu kama jaribu kwa wakati ule, kama shida, kwa sababu tayari nishaambiwa kwamba, na nilionyeshwa kabisa tangu saa fulani litakuja jambo fulani, utafanywa hivi. Basi ikatokea vile vile nilivyoambiwa. Kwa hiyo niambia Mungu anasema jaribu la nne litakuwa gumu kuliko matatu yaliyopita. Anasema naona kwenye unapanda mlima mrefu sana, na mlima ambao ukiangalia chini huoni kwa sababu ni giza, ukiangalia huoni kwa sababu ni giza. Kwa hiyo hilo jaribu ndio gumu. Ukilishinda hilo Bwana anaenda kukuinua. Nikasema jaribu gani? Anasema niliona mlima mrefu sana, lakini juu kulikuwa na mtu kilele nakwambia kazana utafika. Sasa nilipokuwa hospitali, nilipoumwa, Nikalazwa hospitali wakati wa maumivu makali, nikasikia ile sauti inaniambia kwamba jaribu la nne litakuwa gumu kuliko yale matatu yaliyopita. Kwa hiyo niliendelea kukaza mwendo kwa sababu tayari Mungu aliniambia napitia nini.
Hongera sana.
Asante.
Na kwenye swala la afya ilikuwa ni unasumbuliwa sana na nini?
Nilikuwa na depression, vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Mimi nimeanza kupitia mambo magumu sana sana sana. Hata muda unitoshi, lakini kuna siku nitazungumza historia ya maisha yangu tangu nikiwa mdogo mpaka nimefika hivi nilivyo leo.
Safi, lakini Mungu anakupenda tuna.
Yaani imegharimu mkono wa Mungu na Mungu ananipenda, na ndio maana unaona sifikiri hata siku moja kuacha kumtumikia Mungu. Nikiacha kumtumikia Mungu nifanye nini duniani? Na hivi nilivyo, muziki wangu, kazi yangu ya muziki ndio sababu pekee ambayo Mungu imesababisha aniweke duniani. Kwa lazima niifanye kwa sababu ni kazi ambayo nitaitolea hesabu siku ya mwisho. Kama vile labda rais wangu Magufuli, kuna siku atatoa hesabu ya kile alichofanya. Una wachungaji watatoa hesabu. Wewe hapo mwandishi wa habari, siku moja utatoa hesabu kwamba uliandika habari za ukweli au za uongo. Kwa hiyo napaswa kukazana kama vile unavyokazana kufanya kazi usiku na mchana, na mimi napaswa kukazana. Nikiangalia ninyi najifunza, mnakutana pia na changamoto nyingi sana. Wakati mwingine mnalaumiwa, tunawalaumu, wakati mwingine sio kweli, lakini mnavumilia, mwache. Na mimi navumilia, sitaacha. Yaani siwezi kuacha. Yaani mpaka ile naingia kaburini, mpaka niwe kikongwe nitaimba hivyo na ukongwe wangu kabisa, nimechoka. Ya, maana ndio kazi niliyoitiwa.
Safi, tunarudi Tanzania baada ya show, tutakuwa na utaratibu gani wa kupromote ule wimbo wetu sasa? Kutakuwa kuna utaratibu wa show ama utafanyaje?
Tutafanya press conference kubwa, lakini pia tutaandaa show kubwa pia kwa ajili ya kuzindua hiyo albamu yangu. Yes.
Mimi nimefurahi sana mama kufanya interview na wewe.
Asante, asante.